Hello Tanzania, hello duniani kote, mtazamaji wa Kayfa TV Online Islamic popote pale ulipo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jina langu ni Ramadhani Abdallah kutokea hapa Kayfa TV Online Islamic, na kipindi hewani ni Madrasa Zetu, na leo tumebukia hapa mtaa wa Kipondoda, na hii ni Madrasat Nurul Islami ambayo inapatikana katika wilaya ya Manyoni mkoa wa Singida, na madrasa hii inasimamiwa na Al-Ustadh Tasbu. Kwa hiyo insha Allah baki nami mtangazaji wako, twende tukasikie wanafunzi wa madrasa hii.
Madrasa Zetu, Kayfa TV Online.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ ربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم. كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى. إن إلى ربك الرجعى. أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى. أرأيت إن كان على الهدى أو أمر بالتقوى. أرأيت إن كذب وتولى. ألم يعلم بأن الله يرى. كلا لئن لم ينته لنسفعا بالناصية. ناصية كاذبة خاطئة. فليدع ناديه سندع الزبانية. كلا لا تطعه واسجد واقترب. صدق الله العلي العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. القارعة ما القارعة وما أدراك ما القارعة. يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالعهن المنفوش. فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية. وأما من خفت موازينه فأمه هاوية. وما أدراك ما هي نارun hamia. Sadaqallahu.
Mlimani. Nimesimama hapa mbele yenu kuwasomea maana ya dini ya Uislamu. Dinul Islam, dini ya Uislamu, dinul Islami, dini ya Uislamu huwa nayo masharau lahu, ni ile iliyowekewa sheria na Mwenyezi Mungu, na la kutokana na hukumu fil Qur'an, zilizopo ndani ya Qur'an, wala lisani nabii, na kwa kupitia ulimi wa mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye ni Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waza salamu alaihi.
Ni haramu kwa mwenye kutengukwa na udhu wake. Albatu ashai, mambo manne: aswalatu, kuswali, watawafu, kutufu, wamasul masaf, na kugusa msahafu, waamluhu, na kuubeba. Waadha, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Nimesimama mbele yenu kuwasomea fiqh. Alhaidhu sharan, hedhi kisheria. Damu yakhruju, ni damu yenye kutoka, min aqsa rahim, pembezoni mwa kizazi, almar'ati, kwa mwanamke, ala sabili sihati, kwa njia ya uzima, fi awqati makhsus, katika nyakati maalum, wa nifasi, na nifasi, huwa damu lkharij, nayo damu yenye kutoka, akibal wiladat, baada ya uzazi, aqalul haidh, uchache wa hedhi, yaumu alailat, ni siku moja, wa alibuhu, na desturi yake, situn, ni siku sita, au sabatun, au siku saba, wa aktharuhu, na wingi wake, 15 yaum, ni siku 15. Aqallu tuhuri baina alhadhatain, uchache wa tohara kati ya hedhi mbili, 15 yaum, ni siku 15. Wa alibuhu, na desturi yake, 24 yaum, Ni siku 24, au 23 yaum, au siku 23. Wala hada li aktharihim, wala hapana mpaka kwa wingi wake. Wa ila huna.
Sallallahu alaihi wasallam amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani ziwe juu yake, alimu auladakum thalatha iswali, wafundisheni watoto wenu mambo matatu: hubu nabiikum, kumpenda mtume wenu, wa ali baitihi, na watu wa nyumbani kwake, wa tilawatul Qur'an, na kuisoma Qur'an. Fa inna hamalatal Qur'an, hakika mwenye kuibeba Qur'an, fi dhillillahi, atakuwa chini ya kivuli cha Mwenyezi Mungu, yaumal kiyama, siku ya Kiyama. Rawahu Bukhari wa Muslim. Wa hadha, assalamu alaikum.
Arkanul imani sitatu, nguzo za imani ni sita. Antumina billahi, ni kumwamini Mwenyezi Mungu, wa malaikatihi, na malaika wake, wa kutubihi, na vitabu vyake, wa rusulihi, na mitume wake, wal yaumil akhir, na kuamini siku ya mwisho, wa qadar, na kuamini kadari za Mwenyezi Mungu. Wa hadha salam.
Al-imanu billahi, kumwamini Mwenyezi Mungu, huwa nako anatakida ni kuamini, wanusadika na kusadikisha, bianna Allah, ya kwamba Mwenyezi Mungu maujudu yupo, wa annahu, na hakika Mwenyezi Mungu wahidu ni mmoja, la sharika lahu, wala hana mshirika, fi dhatihi, katika dhati yake, wala fi sifatihi, wala katika sifa zake, wala fi afwalihi, wala katika vitendo vyake. Mutasifun, amesifika Mwenyezi Mungu, bijamii sifatil kamal, kwa jumla ya sifa zote za ukamilifu. Munazzahun, ametakasika Mwenyezi Mungu, bijamii sifati naqs, kwa jumla ya sifa zote za mapungufu. La rabba siwahu, hapana Mwenyezi Mungu isipokuwa yeye, wala ilaha, wala hapana mola maabudu mwenye kuabudiwa, illa huwa, isipokuwa yeye. Wahadha.
Pili, twaatul walidain, kuwatii wazazi wawili. Walidaka, wazazi wako wawili. Huma, wawili hao, asababu fi wujudika, ndo sababu ya kupatikana wewe. Walaulahuma, lau wasingelikuwa wawili hao, lamma kunta maujuda, usingelipatikana wewe. Wakataiba fi tarbiyatika, hakika amepata tabu kukulea wewe. Taaban kathira, tabu nyingi. Fa ummuka, na mama yako wewe, hamalatka, amekubeba wewe, fi batniha, katika tumbo lake, tisa taashur, miezi 9. Wawadhatka, na akakuzaa wewe, bitabin, kwa tabu. Wa ardhatka, na akakunyonyesha wewe. Warabatika, na akakulea. Wa abuka, na baba yako wewe, yasa, akienda, limaishatika, kwa sababu ya maisha yako wewe. Wa adkhalaka almadrasat, na akakuingiza madrasat, indama kaburta, pale ulipokuwa. Fala kulli ihsan, ni juu ya kila mwanadamu, wajibun, ni lazima, ayabara alwalidain, kuwafanyia wema wazazi wako wawili, biayamtasila amrahuma, kwa kutekeleza amri zao, wala yualifuhuma, wala asiwaalifu, fi shay'in, katika kitu, yastatiu amalahu, ambacho anaweza kukifanya. Wa ila huna intahaitu. Wa hadha.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sayyidi sallallahu alaihi wasallam wa baad. Ndugu zangu watukufu Waislamu, mkurugenzi wa Kayfa TV, tunakushukuruni sana kwa ujio wenu katika madrasa hii, kuja kutupa hamasa, kuja kutuchochea kwa usomaji huu wanafunzi, basi na wao wanapata moyo na wanapata ile juhudi ya kujitahidi katika kusoma na kuhudhuria katika madaris. Tukushukuruni sana, Allah akulipeni kila la kheri. Pamoja na mafanikio haya machache, changamoto huwa hazikosekani, huwa hazibaki nyuma. Changamoto zilizopo ni uhamasishaji kwa wazazi kuwa mdogo, mwitikio wa kuwaleta watoto wao katika madaris. Lakini pamoja sambamba na hiyo, kuna changamoto nyingine, wazazi kuto kununua vitabu. Vitabu vilivyoko hapa vimekwisha, majuzuu yamechakaa, pia vile vile na misahafu. Lakini masiku ya nyuma tunamshukuru Allah tumepata misahafu, hivyo tuna changamoto ya majuzuu na uhamasishaji mno. Na nadhani kwa ukurugenzi huu uliofika wa Kayfa itakuwa ni hamasa mojawapo. Msiache kututembelea. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni sana.
Mtazamaji wa Kayfa TV Online Islamic, kama ulivyosikiliza watoto wakisoma, lakini pia mwisho tumemsikiliza mudiri wa madrasa hii akiongea yale ambayo yamepaswa kuzungumza. Kipindi hewani ilikuwa ni Madrasa Zetu, nami ni Ramadhani Abdallah. Inshallah tukutane tena Siku nyingine na maeneo mengine tena. Wajazakumullahu khair, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Tangazo la nafasi za masomo kwa mwaka 2025. Shule ya awali na msingi ya Imamu Rabi. Shule inapokea wanafunzi wa awali mpaka darasa la sita. Shule ina walimu bora waliobobea wenye kutoa elimu bora na kuzingatia maadili. Shule ya Imamu Rabi ipo mtaa wa Chang'ombe, Manyoni, Singida, kando kando na barabara ya kuelekea Dodoma, mkabala kabisa na machinjioni. Bila kusahau, shuleni kuna usafiri bora kabisa kwa ajili ya wanafunzi. Shule inazingatia maadili bora katika jamii bila kubagua dini au kabila. Wewe unasubiria nini? Wahi fomu sasa. Fomu zinapatikana shuleni, lakini pia fomu zinapatikana kwa Imamu Najim Majengo Lami. Ada zetu ni nafuu sana kuliko shule zote unazozijua na zile ambazo hauzijui. Ada zetu ni nafuu sana. Unachelewa nini sasa? Njoo kwetu tukuhudumie, tukupokee. Imamu Rabi. Zaidi piga simu nambari ya 0656025435 au 0763051599, lakini pia utapiga nambari ya simu ya
Madrasa zetu, Kayfa TV Online.